Baada ya kusema haya machache, kabla sijatamka maadhimisho haya, huyo mama ana shida gani? Hebu mleteni hapa mimi msikilize. Mpe kisemeo aseme anachotaka kusema. Anasema ameshasema sana, hajasikilizwa mpaka Kigoma ulinifuata. Hebu mpeni nafasi aseme wazi kabisa nimsikie. Haya kisemeo. Haya kisemeo.
Pamba.
Ndiyo mama.
Nilitekwa na askari wa Shinyanga anaitwa Kennedy, akajifanya mfanyabiashara wa madini. Kumbe ni askari, wakanipeleka hadi Kola ndoto kwenda kuniua. Aliyenisaidia ni mdogo wangu kupiga simu. Wakaniuza kupigia simu hiyo ni nani? Nikamwambia ni mdogo wangu, hata namba zao nimeziacha nyumbani. Basi baadaye wakanizungusha mpaka Shinyanga mjini vichochoroni, nikaanza kusulubiwa makofi matano tarehe 26.
Hao waliokuwa wanakuzungusha ni wakina nani?
Huyo huyo askari na mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mashine.
Unawafahamu hao askari?
Wapo mpaka sasa hivi, hata IGP analijua ili IGP nilimsumbua.
Mpaka leo hii wapo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Mpaka DCI yote wanalijua.
Wanajua.
Kila siku nahangaika. Kamanda Janet juzi hapa ananiambia dogo zangu wanasoma, nalisha na watoto wangu wanne, nitakiwa wanne.
Huwezi kuishi kwa, haiwezekani ukajificha, lazima ufanye kazi zako kwa uhuru.
Wakati mimi ni mzalendo, ndio maana nimesema niende kwa baba nisaidie Majaliwa na Mama Samia.
Haya, njoo, njoo sasa mama.
Nisaidie mimi.
Nenda kwa IGP. IGP maliza hapa basi, ataonana na kiongozi mkuu wa jeshi, asaidiwe, atuhakikishe usalama wake unakuwa mkubwa, asiishi kama anavyosema, aelewi kama yuko kwenye nchi yake, aishi kama yuko ndani ya nchi yake. Sheria tunazo, kila mmoja ana haki ya kuishi na lazima atendewe mema. Baada ya kusema haya na hili kwenda kwa IGP, sasa natamka kwamba maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mwaka 2023 yamezinduliwa rasmi.